Wanafunzi wakijiandaa kurejea shuleni baada ya wikendi na sikukuu ya Eid, baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi ya AIC Visa Oshwal hawajui pa kusomea. Hiyo kesho wanafunzi wanatarajiwa kuweza kuingia katika shule hii na kuweza kuendelea na masomo yao, lakini hawajui mahali ambapo watakuwa wanasomea. Usiku wa kuamkia leo, mvua kubwa iliyoandamana na upepo mkali ulibomoa madarasa manne. Mwalimu mkuu wa shule hii William Bowen ametaja haja ya kurekebisha madarasa haya kwa upesi ili wanafunzi waendelee na masomo yao bila tatizo lolote.
Tunasikitika sana kwa janga hili ambalo imetupata jana usiku. Kulikuwa na mvua kubwa ikiambatana na mawimbi na ikatu affect kidogo kwa kung'oa paa la madarasa manne.
Wakati huo huo, ameshukuru uongozi wa kaunti ya Baringo kwa mchango wao.
Our governor also have got the same information and he has sent his team for Baringo County, and that is a rescue and disaster management team accompanied by the Red Cross team. Also, they have just come to make an assess of what has taken place.
Hatma ya zaidi ya wanafunzi 200 haijulikani kwa sasa baada ya mvua kubwa iliyoandamana na upepo mkali kuyabomoa madarasa yao. Hata hivyo, usimamizi wa shule umesema kwamba utawatafutia wanafunzi hao mahali mbadala pa kusomea. Kasaine Makala kutoka shule ya Visa Oshwal, Kabarnet.